Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana tunaendelea na ziara yetu kuizunguka halmashauri ya manispaa ya Morogoro mjini. Yep. Na leo bwana niko zangu mitaa ya Kihonda. Niko zangu mitaa ya Kihonda kukuonesha what is real going on here in Kihonda. Is Kihonda the coolest neighborhood in Morogoro Municipality au inakuwaje? So join with me as I explore Kihonda from here to the end. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yep. Nipo tukiendelea na hii hapa episode yetu ya Morogoro. Ya, na huku niko zangu Kihonda. Zile zilizopita nilikuwa nimekupitisha upande wa mjini kule. Leo sasa niko Kihonda, unaweza ukaona huku kule pale kunaitwa Bushman Transformer. Lakini na hapa ya hili ni kanisa. So tutaona kama Kihonda ni miongoni mwa mitaa ambayo ni coolest street in Morogoro. Ya, ambayo inakaliwa na watu ambao wako na richest neighborhood, richest status ama wandewa wale wazawa. Ya, unaweza ukaniandikia hapo chini unaionaje. Lakini mitaa hii ndio mitaa ambayo inapatikana shule ya msingi Wesley Primary School, Pre and Primary School inapatikana hapa. Yeah, so kwa kule hivi unaweza ukaona safu za milima Uluguru kama kawaida zikiendelea kuanikiza ile tunaita scenery ya Morogoro. Yeah, unaweza ukaona kule ile ni safu ya milima Uluguru, na hizi hapa ndio nyumba ambazo zinapatikana Kihonda ya magorofani. So magorofani ni kule mbele, kata ya magorofani, lakini hii yote ni Kihonda. Yeah. So twenzetu tuweze kuona jambo gani ambayo yanapatikana, alafu wewe utaniambia hapo chini kama Kihonda ni richest neighborhood, miongoni mwa richest neighborhood zinazopatikana Morogoro au namna gani. Lakini pia kama umeshawahi kuishi mitaa hii hapa, niandikie hapo chini na mimi nitasoma komenti zako bila shida. Lakini unaweza ukaniambia unatamani tupite katika mtaa gani ya katika mkoa huu hapa wa Morogoro. Yeah. So imekuwa ziara yenye mafanikio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza nimekutana na watu wengi ambao nilisoma nao way back ago, ya bado wako hapa wana force. Inaonyesha ni jinsi gani ukiona mtu anakaa sehemu kwa miaka zaidi ya miwili na kuendelea, basi ujue mtu huyo angalau anapata zile basic needs. Yeah, hatusemi kwamba ametajirika, lakini walau anakuwa na uwezo wa kuafford zile basic needs zake. So hilo ni jambo zuri na ndilo jambo ambalo linatakiwa kwa kiwango cha kwanza. Alafu baadaye tutaangalia sasa other opportunity. So nimekutana na watu wengi wengi sana ambao nimemaliza nao, kumbe watu wengi wapo hapa na wengine ndio kama hivyo tupo Dar es Salaam, wengine wako mikoa mingine. So ni jambo zuri, ni jambo zuri. Yeah. Inatia moyo na kila niliyokutana naye anajishughulisha kwa hili na lile. Ya, na ndio jambo ambalo linatakiwa, yani mtu asiwe tu ni mtu wa kulaumu, badala yake awe ni mtu wa kujishughulisha na hili na lile. So yeah, this is Kihonda, kata ya Kihonda hii hapa. Ni kata kubwa, miongoni mwa kata kubwa. Kuna magorofani, kuna uwanja wa ndege geti la zamani, kuna kwa Chambo, na maeneo mengine mengi. Yeah, so kama unafahamu maeneo haya niandikie hapo chini kwenye comment. Yep, mimi ndo napita huku leo. Ili wote tuweze kujua mambo mengi ambayo yamejificha katika maeneo haya. Lakini pia kama kuna star yoyote ambayo unamjua ndio mitaa yake hii huku, ya pia tuandikie hapo chini na sisi tuweze kumfahamu. Ya. Lakini pia usiache kutuambia unatazama video zetu kutokea wapi. Tuandikie hapo chini unatazama video zetu kutokea wapi na Episode ya Morogoro mpaka sasa hivi, nini kimekuvutia na nini kingine unatamani tukifanye? I think nimepiga maeneo yote. Yeah. Kama maeneo mengine sitaweza kuyaposti katika long form video, unaweza ukaangalia shorts ambazo nitakuwa nikiziposti kila siku. Yeah, ambazo nimepita mitaa ya Forest, Kilakala. Yeah, kwa sababu kutokana na logistic inawezekana nikawa nimeshindwa kuposti long form video, so unaweza ukacheki katika hizo short na ukaona namna ambavyo kunafanana huko nako. Yeah, itakuwa vizuri sana. So leo niko huku Kihonda. Na hii hapa ni mitaa ya magorofani kama unavyoweza kuona. Yeah. Lakini pia ni katika Kihonda ambako inapatikana ile baa maarufu ya samaki samaki. Unaweza ukaona hapa Kihonda Resort Pub pameandikwa pale. So lakini pia baa maarufu ya samaki samaki inapatikana Kihonda. Yeah. Na baa zingine. Unaweza ukaona muonekano wa nyumba za Kihonda. Hiyo ndo Morogoro for you. It is Moro Town baby. Yeah, kama nilivyotangulia kusema katika video zilizopita kwamba maeneo mengi ya Morogoro yamepimwa. Jambo hili linaifanya Morogoro iweze kufikika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika mitaa bila shida yoyote. Ni jambo zuri. Yeah, kwa sababu mitaa imepimwa. Yeah. So unaweza ukaona hata huko Kihonda pia kumepimwa na kumepangwa vizuri, barabara za mitaa na mambo mengine kama hayo. Yep. So it is what it is. Na inakuwa rahisi sana kufanya logistic na movement. Yeah, so twenzetu hapa ni magorofani, kuna magorofa haya hapa unaweza ukayaona. I think ni ya shirika la nyumba haya au sijajua, sijawahi pata information zake, so unaweza ukaniandikia hapo chini kama wewe unajua. Lakini kikubwa tunataka tujuzane, je, tu mnaweza mkaniambia kama hii ni miongoni mwa richest neighborhood katika ukanda huu kwa Morogoro au namna gani? Niandikie hapo chini. Yeah. Na mimi nitasoma comment zenu bila shida yoyote. Hizi ni nyumba za serikali bila shaka. Yeah, so wenzetu huko. Hizi ni nyumba za serikali hizi. Yeah. Unaweza ukaona. Yep, so ni unyama sana Kihonda hiyo. Wazao wote wa Morogoro, watani zangu wa Luguru, wa Pogolo, andika hapo chini kwenye comment. Yep, leo niko zangu mkoani kwenu. Yeah. So nahitaji kusikia kutoka kwenu, mnaniambiaje? Kuna mitaa mingine kama nilivyosema nitapost shorts Kama mitaa hiyo ya forest na maeneo mengine, kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu za kilogistic, pengine labda ya unaweza ukaangalia katika shorts ambazo nitakuwa nikiposti. Ya, kama sitoweza kuposti video. Ya. Lakini leo tuendelee huku Kihonda Magorofani. Ya. Kumetulia kiukweli, unaweza ukaona jinsi gani kulivyotulia. Hakuna kelele. Ya, inawezekana hii ni coolest neighborhood kama sio richest neighborhood here in Morogoro. Ya. Kama kuna nyingine pia unaweza ukaniandikia, lakini huku kumetulia sana. Ya, unaweza ukaona hakuna rapsha rapsha, hakuna kelele, kila nyumba ina geti. Yep, na inaonyesha classes, tabaka la watu ambao wanaishi huku ni tabaka la watu wa juu. Yeah, so hivyo ndivyo ilivyo na hayo ndio maisha. So this is Morogoro for you. Kitu kimoja tu ambacho naamini hicho kikikamilika, pengine Morogoro inaweza ikapewa jiji. Sijui, nimetangulia kusema katika video zilizopita, mtu anayefahamu nini vigezo vingine vya mji kupewa jiji aniandikie, lakini mimi naamini barabara zikipigwa lami, barabara nyingi za Morogoro, Morogoro inawezekana ikawa ina deserve kupewa jiji, kwa sababu Morogoro ni mji ambao nao una watu wengi na una movement kubwa ya kibiashara na umepangwa, so ni rahisi, ni rahisi. Na nikasema kwamba kwa baadhi ya nchi mji kama Morogoro ingekuwa ni jiji ya, lakini kwa sababu Dar es Salaam majiji eti Dar es Salaam Tanzania majiji yapo mengi au ni nchi kubwa, so ndio hiyo. Kwa hiyo tuone, tusubiri. Na nyinyi watu wa urban development and planning, watu wa mipango miji, mnaweza mkaniandikia hapo chini mkaniambia ni jambo gani ambalo linafanya mkoa ukapanda hadhi na kuwa jiji. Niandikieni hapo chini yeah. Lakini kama nilivyotokea kuwa admire kwamba Morogoro ni mji ambao mimi naukubali katika mikoa ambayo nimetembelea yeah, mpaka sasa. Kuna namna ulivyo. Yeah, nitaendelea ku prove na kutengua kauli na kuweka kauli zingine pale ambapo nitaona kitu cha tofauti pengine na haya ambayo mimi nimeyaona yeah, katika mikoa hiyo, kama nitaenda mikoa mingine na kuona. Lakini hapa hili ni Sister of Mary Immaculata Morogoro. Yeah, so ni unyama sana katika maeneo haya ya Kihonda Magorofani. Kwa hiyo watu karibuni, karibuni Tanzania, karibuni Morogoro. Morogoro ni njema, anayetaka na aje, hakuna shida yoyote, ipo usalama kwa 100%. Mimi nipo hapa na nimetembea nyakati zote, nimetembea mchana, nimetembea asubuhi, nimetembea usiku, sijakutana na rapsha yoyote, maisha mazuri, kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa. Yapi, na bado tunaendelea ku explore. So karibuni sana. Morogoro inapambwa na safu za milima Uluguru ambayo nadhani unaiona kwa kule mbali. Yapi, ile ni safu ya milima Uluguru. Yeah, so ni unyama sana, ni unyama sana katika maeneo haya hapa ya Morogoro. Lakini pia ina vivutio vingine kama vile waterfalls ambazo nimekuonesha katika video iliyotangulia, zilizotangulia, nikakuonesha pia, nikakwambia pia kuna nini tunaita Mikumi National Park. Yep, lakini vile vile kuna utajiri wa vyakula na tunaita vyakula vile ambavyo ni organic. Lakini pia vile vile Watu wake, utajiri wa culture, maanake tamaduni, strong culture ya Kipogolo ambayo ni matrilineal na Uluguru Mountains, Uluguru Societies ambayo ni matrilineal society. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao wako very humble kwangu mimi. Yeah. Kila mtu anakuwa na experience yake katika maeneo, lakini kwangu mimi watani zangu hawana baya. Yeah, na ni mji ambao umelisha tasnia nyingi kama ambavyo nilitangulia kusema. Morogoro imelisha tasnia nyingi kama vile uigizaji, mziki, yep, na hata mpira. So ni mji ambao una mambo mengi, una mambo mengi na umebarikiwa. So unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani hii Kihonda ilivyokuwa cool na imetulia. Yeah. Inakusubiri wewe uweze kutembelea na kuja kufanya investment ili tuzidi kusonga mbele zaidi ya hapa. This is Kihonda for you. Yep. Na ujenzi wa Morogoro unategemea sana tofali hizi hapa za kuchoma. Yep. Na mikoa mingi tu ukitoa Dar kupanda juu huku, inategemea tofali za kuchoma, ndio tamaduni zao. Au labda inawezekana ndio urahisi wa upatikanaji wa material. So unaweza ukaona. Lakini watu pia wanaishi, unaweza ukaona mabima hayo hapo, Forester na magari mengine. Yapo hizi hapa ni kota za NSSF Kihonda. Ambako unaweza ukafika ukaja kupanga na ukaishi hapo. Yeah. So ni unyama sana. Niambie umeionaje mpaka hapa? Hii ndio Kihonda. Je, inafaa kuwa coolest, yani neighborhood fulani ambayo imetulia zaidi katika Morogoro, au kuna nyingine? Niandikie hapo chini. Yeah. Kwa utulivu huu wewe unaonaje? Hizi ni kota za NSSF Kihonda. Yeah. Niliwahi kusema kwamba NSSF wana mradi ule wa Vikunai, lakini na huu hapa mwingine wa Morogoro, Lindi kama sikosei, lakini Mtwara pia ni zile ni za shirika la nyumba zile NHC, sio NSSF. Yeah, so unaweza ukaona. So this is Kihonda for you.
Chuma. Ah, hiyo basi ametoa. Naitwa kwani sasa na nini?
Yeah, so unaweza ukaona mitaa ambayo nilikuwa naisema imepangwa ndio hii huku. Unaweza ukaona kumejengwa kwa mitaa. So ngoja tuingilie huku. Yeah. Na mafua kidogo. So unaweza ukaona mitaa hiyo. This is Kihonda for you. Hapo unaweza ukaona mitaa hiyo hapo jinsi gani nilivyotulizana. Yeah. Wewe mwenyewe uta rate.
Yeah. Of course kunapendeza. Na kunavutia kupita na kutembea. Yeah. Unaona mitaa hiyo hapo. Yeah. Morogoro. So comment yako ipoje kuhusiana na Morogoro na maeneo haya ya Kihonda? Nahitaji kusikia sana kutoka kwako. Niandikie hapo. Yeah. Lakini kama nimepita nyumbani kwenu, unaweza ukaniandikia pia ili niweze kujua. Huenda labda nimepita katika mtaa wenu. Yeah, so hapa tupandishe hivi juu. Mitaa hiyo hapo. Yeah, Kihonda hiyo hapo. Hapa I think ndo hapa Sheli hapa. Sheli inaitwa Welcome I think. Yeah. Nakumbuka kipindi hiko tunasoma kipindi cha Ramadhani watu walikuwa wanakuja kufuturu hapa. Kuna futari ya bure maeneo haya. I think ndo hapa. Twende tukaone. Huko ni maeneo ya viwandani Kihonda. Yep. So it is unyama sana. Yapo hapa nilipokuja kutokea ni makutano ya barabara ya Kihonda na Dodoma Road. Yeah, hapo unaweza ukaona Ipopo, Kihonda magorofani. Yeah, so ndo hapa makutano yake.
Na Dodoma Road. So niko hapa. Hii barabara kubwa ambayo unaiona hapa ni inaelekea Dodoma na mikoa mingine ya kanda za, na nyanda za kanda ya Ziwa na kanda ya Kati.
Rafiki zangu niambie.
So na ni miongoni mwa barabara ambazo ziko busy sana. Yeah. Naona malori hayo ikiwa inaelekea huko bara. So niambie umeionaje Kihonda? Kuanzia tulipoanzia mitaa ile ya Bushmeni, Bushmeni panaitwa Bushmeni Transformer mpaka hapa. Niandikie hapo chini. Je, Kihonda is the coolest neighborhood here in Morogoro town or ipo nyingine? Na kama ipo iko wapi, ni comment hapo chini ili tuweze tukafanya video. Yeah, muda ukituruhusu. Lakini mtaa huu kwa Kihonda pia ndio inapatikana kiwanda kikubwa cha mchele kwa huku, unaweza ukaona kiwanda kikubwa cha mchele kule, yeah, ambako hapa panafanywa packaging ya mchele huko kuelekea inaenda kuuzwa sehemu mbalimbali. So hivyo ndivyo ilivyo Kihonda. Mbele yangu nadhani unaona hiyo ni safu ya milima ya Uluguru, Uluguru Mountains. Ngoja tuangalie kama ikiwezekana tutapanda. Yep. Lakini nakumbuka nilishawahi kupanda wakati niko chuo na ilikuwa shughuli sio ndogo. Unaweza ukaona kile pale ndio kiwanda cha mchele pale, kile kiwanda cha mchele ambacho si haba kimepunguza lile vijana kukaa idle, hasa wa maeneo haya Mafisa na maeneo mengine. Lakini kuna kiwanda cha Polista kule kule kule. Yeah, so unaweza ukaona. Yep. Hii yote bado ni kata ya Kihonda. Na huku tumekuja kumalizia kama unavyoweza kuona kule chini nyumba zile. Yep. Na hii ndio Morogoro. Yep. Yep. So cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Maeneo mengine inawezekana ni post kwa long video, nitapost shorts. So usiache kufuatilia na shorts, short na posti. Yeah. Unaweza ukafuatilia na ukayaona maeneo mengine mengi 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 ambayo nimetembelea. Shorts zinakuwa za dakika moja moja. Pia tazameni shorts hii afu mniandikie chini comment katika hizo shorts nini mmekipenda. Naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine.